Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwalimu, niruhusu sasa hivi tutumie muda uliobaki kujibu maswali. Tutaenda kwa haraka haraka ili tujibu maswali mengi, sio? Kuna mmoja hapa anasema Haya, kuna mmoja hapa anasema je, kuna expiry date ya caution kwa shamba?
Sawa kabisa. Iko sababu yule registrar kwa kutumia kipengele cha 88 anaweza toa zile caution kama zimekaa, lakini kama ni caution ya koti hakuna expiry date mpaka ile kesi imeisha.
Mwingine anasema kwa private land, Kenya Power and Lighting waingie halafu waweke post ya stima bila permission kutoka kwa mwenyewe. Mwenyewe atafanya nini?
Atawashtaki kama ile sio njia inayoitwa wayleave, lazima wapate walipe ndiposa iwekwe pale.
Mwingine anasema maana ya green card kwa Lands Ministry ni ipi? Maana yake ni nini?
Ni shahada inayoweka yale ambayo all the records za ile shamba, inaitwa green card kule kwa Lands Registry. Hiyo ni sajala ya details zote za lile shamba.
Mwenye anapewa green card ni nani?
Green card linabaki kwa serikali, wewe hupewi.
Aha. Oh.
Iko kwa record ya Lands Registrar.
Naam, mwingine
Wewe utapewa search.
Mwingine anasema vipi unaweza kubadilisha trustees kwa shamba wakati mmoja amejiuzulu? Huyu ni George Matangi akiwa Rongai.
Ikiwa trustee amejiuzulu, basi kile kidude kilichotengeneza ile trustee kitakuwa kimeelezea mmoja akijiuzulu watafanya vipi. Ni kama kampuni, kuna makubaliano ya jinsi ya kuendeleza ile trustee yao.
Haya. Mwingine anasema niko na shamba na mimi ndiye registered, niko registered nayo but bibi, kuna msichana ameenda kotini tugawanye shamba, inaweza kuruhusiwa? Sijui kama anamaanisha ni bibi au ni msichana.
Kama ni bibi yako, basi lile shamba umekuwa nalo kwa trustee ya familia yako. Ndio maana lazima utahitajika kuleta spousal consent kutoka kwa bibi kwamba amekubali auze shamba. Mkienda land board, bibi na watoto wako watakuja pale. Kwa hivyo wewe uliyekuwa registered haimaanishi shamba ni lako.
Mwingine anauliza hiyo search ambayo umeizungumzia iko kwa county kweli? Huyu ni Piroto akiwa West Pokot.
Kila lands registry kule West Pokot kuna lands registry iko pale. Ukitembea dadangu ama ndugu yangu pale, utapeana na watakupa search. Search iko kila mahali. Sasa Nairobi iko online.
Haya, mwingine anasema swali langu ni je, unahitaji kuwa na surveyor hata baada ya kufanya official search?
Lazima, sababu ule surveyor ndiye atakwenda kukuwekea beacon na kukuonyesha shamba lako limefika hapa na pale na pale na pale. Shamba kubwa, saa zingine mtu ataenda akuuzie shamba, sababu lazima kuwe na map. Utauziwa shamba, kumbe lile shamba unauziwa liko kilomita 3 kutoka pale. Kwa hivyo surveyor lazima akuonyeshe actual kwa ground shamba iko wapi.
Haya. Mwingine anauliza mimi ni Simiyu kutoka Chwele. Je, shamba yaweza uzwa kama iko kwa succession na mmoja wa warithi nadhani imekatika kabla hajakamilisha, lakini je, unaweza kuuza shamba ambalo liko katika succession?
Niliambia Simiyu kwamba mpaka grant itakapotoanwa huwezi ingilia na sale agreement, sababu hiyo tulisema ni intermeddling. Lakini kama babako alikuwa amefanya agreement na mtu, basi succession ile agreement itawekwa pale na mwenye alinunua atapewa kama beneficiary. Lakini wewe huna sheria yoyote ya kuuza shamba ambalo succession inaendelea.
Kuambatanisha na hilo, kuna mmoja hapa anasema kesi yetu bado iko kotini miaka 40 sasa. Mmoja wetu alifaulu kubadilisha plot moja kwa jina lake kwa kupitia kwa land office peke yake. Je, hivyo ni halali kweli na ni nini ambacho wanaweza kufanya? 40 years ni miaka mingi sana.
Aende kwenye kituo cha police station, alafu ashtaki kwenye fraud unit. Kuna kitengo siku hizi kwenye CID kinachoitwa Land Fraud Unit. Watachunguza na ikiwa kuna mtu alifanya intermeddling atakamatwa na ashtakiwe kwa kosa la criminal offense.
Kuna mmoja anasema ni Owuor kutoka Homa Bay. Anauliza, je, Land Control Board huingilia katika stage gani? Nakumbuka ulitueleza kuhusu stage kama 11 ambazo zinastahili kufuatwa. Anauliza Land Control Board huingilia katika stage gani?
Mambo mawili: kukubalia mwenye anataka kuuza kwamba amekubaliwa auze, na kukubalia mwenye anataka kununua kwamba amekubaliwa anunue. Hizo consent mbili ni za lazima.
Mwingine ameuliza broker ako wapi kisheria?
Broker anakubalika kisheria yeye anakuunganisha baina ya mnunuzi na yule ambaye anauza. Wao wanakubaliwa, kuna ile inaitwa agency agreement. Kuna na wanalipwa, kuna wale registered na wanalipa ushuru kwa serikali ya Kenya, na kuna wale wa kienyeji, mkielewana, anakuonyesha shamba, huyu ndiye ananunua, mimi nipe shilingi 3,000 zangu niendelee. Kwa hivyo wamekubalika kisheria.
Mweti akiwa Tharaka Nithi anasema ako Tharaka, je, wale hawana title lakini wamezaliwa hapo tangu jadi, lakini ushago, je, si ni kwetu? Hauna title deed lakini umeishi pale, unaweza kuuza hilo shamba ama?
Kuna mashamba kule ule Tharaka Nithi ndio anasema title deed hazijapeanwa. Kuna sehemu nyingi za Kenya ambazo title deed hazijapeanwa. Unaweza uza lile shamba kwa kuandika agreement, lakini hautapata title deed kama lile shamba halijafanyiwa adjudication, survey imefanya na zile title deed zikatoka. Kwa hivyo bado unaweza uza, lakini hutaweza kupeana title deed sababu haiko.
Mwingine hapa anasema utaratibu upi utafuatwa ikiwa dada yako aliiba stakabadhi zako, akabuni sahihi yako na ya uongo na kisha akauza shamba lako?
Hakuna shamba lililouzwa pale. Ule ambaye alivunja sheria kwa kujifanya yeye ndio wewe akapiga sahihi is a criminal offense. Awe dadako, awe mamako, awe kakako, nenda kwa polisi ukashtaki kwamba kuna jamaa aliyoweka kidole signature kujifanya ni wewe, atakamatwa na atashtakiwa. Kumbuka hakuna wakati umewekwa eti crime ikifanyika 2013 ikifika 2017 ime expire. Hata kama ile crime ilifanyika 1945, polisi watashtaki, watakamata ule mtu na kumshtaki, na ile title itatupiliwa mbali sababu ilipatikana kwa njia ya fraud.
Mwingine anasema ni Koech Ronald kutoka Kabarnet. Je, lazima kuhusisha watoto wako wakati unauza shamba na ukiuza bila watoto wako na wakatae?
Wale wazee wenye kijiji, wale Land Control Board wanaangalia una bibi wangapi na watoto wangapi. Wewe una nusu eka, una watoto 23, una mabibi watatu, unataka kuuza lile shamba, ugawe ile nusu eka, uuze kwota, wale watoto wataenda wapi? Wale wazee wanajua familia zako, ndio maana Land Control Board inakuwa kutoka kule, watakataa ombi lako la kugawa na kuuza lile shamba.
Mwingine anasema mimi ni petitioner kwa land succession court, in court. Je, mtu halali ya kuniwekea objection of the making grant against me ni mtu na sababu kama zipi? Sijui kama umeelewa hilo swali.
Naelewa. Ikiwa mlishtaki kesi ya succession, mkawacha ndugu yako nje, mkasema wasichana hamtawapa shamba, mkawacha mwenye alinunua alikuwa amelipa babako fedha, agreement ikaandikwa, lakini alipokufa Mlimwacha nje. Ule atakuja kotini afaili kitu inaitwa objector proceedings. Akiobject, akikataa ile grant kupeanwa kwa sababu yeye ni mtoto, ni msichana wa marehemu. Kwa hivyo wale wataulizwa waeleze ni sababu zipi zinazowafanya wakatae ile kesi kuendelea. Ikiwa ni mtoto mmoja au wa kike ama aliyelemaa ama aliyeolewa hataki kuwekwa pale, koti itakubaliana. Kwa hivyo objector proceedings zinakuwa kwa yule ambaye anataka unafiki na kuwafilisi ndugu wengine kwa sababu hawakuwaweka waweze kurithi.
Naam. Naam. Hebu nadhani hili ndilo litakuwa la mwisho kwa sababu naona muda unakimbia sana. Mmoja anasema ni John kutoka Emali, nikiwa nimeitumia shamba kwa muda wa miaka 35, shamba iliyopewa na mababu, wajukuu wanaweza kudai lile shamba. Kuambatanisha na hilo, mmoja anasema niliambiwa nikiishi kwa shamba la mtu miaka 10 lazima anigawie shamba hilo. Je, inakubalika kisheria? Na ndio hilo swala tulikuwa tunauliza, unaweza kukodisha mtu ardhi yako kwa muda gani? Na endapo atakatalia ndani utafanya nini? Nadhani haya maswali ndio yatakuwa ya mwisho kwa leo. Naam.
Kuna kitu kinachoitwa adverse possession. Ikiwa umekaa kwenye shamba la mtu, vitu vinavyoangaliwa ni hivi: ule mtu hakukuandikia agreement ati utakaa pale kwa muda fulani, wewe uliingia kwenye lile shamba kama squatter. Ule jamaa anajua uko pale, anakuona tu kila siku unalima. Tatu, humlipi ada yoyote. Kama unamlipa kila mwaka ama miezi mitatu, basi hiyo huwezi enda kwa adverse possession. Kwa hivyo ukikaa kwenye lile shamba kwa miaka 12 bila kuondolewa, bila kulipa, bila kuwa na agreement yoyote, na mwenyewe anajua uko pale, wewe ni squatter pale, utaenda mahakamani na kusema kwamba mimi nimeketi huku kwenye lile shamba kwa miaka 12 na naomba koti inipe hili shamba mimi kama nikuwe mwenyewe hili shamba kwa sababu ya adverse possession. Koti itakupea. Lakini kama wewe ulikuwa mfanyikazi katika lile shamba, uliandikwa unakula mshahara, ama wewe ulikuwa unalipa ujira wa lease, hauwezi pewa adverse possession.
Naam. Asante sana mwalimu. Ni mwalimu wetu Danstan Omari ambaye huwa nasi kila siku ya Jumanne kutuelimisha kuhusu masuala ya sheria, na natumai leo umeweza kuerevuka kuhusiana na masuala ya ununuzi wa mashamba. Kwa hivyo jaribu tu uzingatie baadhi ya mambo ambayo ametueleza ili usije ukahadaiwa, usije ukalaghaiwa, usije ukatapeliwa wakati wa kununua shamba. Mungu akijalia tutakuwa naye tena siku ya Jumanne wiki kesho atuelimishe na mengi zaidi. Endapo kuna mada ama swala ambalo ungependa kujua kuhusu sheria, tuelekezee kupitia nambari 22155 pale mtandaoni utanipata @ZubeidaKananu, na tutakuwa tukiyashughulikia masuala hayo. Upande wa pili namuona Manzu yuko tayari na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.